Oktoba 21 mwaka 2021, taarifa iliyofika mezani kwetu kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu inaeleza kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Penina Onivili Mhando kuwa mwenyekiti wa Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Profesa Mhando anachukua nafasi ya Profesa Mayunga Habibu Hemed ambaye amefariki dunia Julai 20 mwaka 2021. Uteuzi huu umeanza tarehe 19 Oktoba mwaka 2021. Kwa taarifa zaidi ni kusihi sana endelea kukaa karibu nasi kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Na Cafe Amimza imesajiliwa katika nchi 39 mpaka sasa hivi na inaendelea kusajiliwa kote duniani, na ni kiwanda kilichoanza mwaka 1994. Tuna aina 13 ya bidhaa za Cafe Amimza ambazo zimezalishwa kutokana na kahawa halisi ya Tanzania. Hakuna chochote kilichotolewa nje kikawekwa mle ndani, bali ni kahawa halisi ya Tanzania inayolimwa na mkulima wa Kitanzania. Kahawa ya Amimza ni kahawa ambayo ina ubora wa hali ya juu. Ni kama ulivyoona hapa awali kwamba sisi kiwanda chetu kimepewa cheti cha ISO 22000 2018. Mimi naitwa Amir Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Amir Hamza Tanzania Limited. Sisi ni wazalishaji wa zao la kahawa, tunatayarisha kahawa mumunyifu ambayo tunauza ulimwenguni kote kwenye nchi mbalimbali. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane mwezi wa 12 katika viwanja vya maonyesho vya Kilwa Road pale Sabasaba kwa ajili ya maonyesho ya bidhaa za Tanzania.
Tumia bidhaa za Tanzania. Jenga Tanzania.